Alaikum mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa, na mbele yako ninaye Sheikh Shafi, tuzungumze naye kwa haya ambayo yanazidi kuendelea. Siku iliyopita tulizungumza namna ambavyo sakata ambalo lilikuwa lina trendi kwenye mitandao ya kijamii, Ostaz Juma na Musoma akiyazungumza yale aliyozungumza kumhusu Sheikh Nurdin Kishki, na baadaye tukamwona mhadhiri Sheikh Muhoro akizungumza mazito ambayo yanamhusu Ostaz Juma na Musoma. Kaona leo nikutafute shehe wangu tulijadili hili alichokizungumza Sheikh Muhoro kwa kumtetea Sheikh Nurdin Kishki juu ya kile ambacho Ostaz Juma alikuzungumza kumhusu Sheikh Kishki. Wewe una maoni gani?
Ukisema kumtetea manake unataka kutufahamisha kwamba Sheikh Nurdin kamtuma.
Akasema asimguse,
Hajamtuma, na Sheikh Nurdin hawezi kumtuma ili aseme hilo jambo, kwa sababu Sheikh Nurdin mdomo anao, kwa nini asiseme mwenyewe? Lakini kwa sababu Sheikh Nurdin ni msomi, dai mkubwa, anajua kina, ndio maana umemkuta kakaa kimya, anaendelea na kazi za dawa. Ndio msomi na ndio dawa inavyotakiwa kufanya. Sio kila kitu unaweza ukajibu tu, huo sio usomi. Kwa mfano mimi nikupe mfano, Bwana Bato, unakoga vyoo vyetu vya kijijini vile, kuwa unakoga nguo zako huwa tuna mtindo tunaweka nje zile nguo, kama unakumbuka, zinaning'inia juu pale, sote tumepitia pale.
zinaning'inia juu juu ya makuta.
Bahati mbaya unajibwagia kopo la pili tu, akapita chizi akazichukua zile nguo. Wewe unastuka unakuta ni cha ya mwisho ndio inamalizika, afu ule chizi anakimbia, na wewe ukatoka unamkimbiza, kwa nini kachukua nguo zangu? Hivi mtu akiwatazama kule nani atakuwa chizi?
Wewe ulikuwa unaoga ambao nguo zako ndio zimechukuliwa
Lakini wewe sio chizi. Lakini kwa mtazamo wa watu wataona, bwana huyu chizi anamkimbiza mtu. Sasa inakuwa tatizo sana sana. Wakati kihekima na busara unatakiwa, yani unawaza naingiaje ndani, sio? Na sina nini nguo. Kwa bora nimkimbize nikapate nguo nivae ndo niingie wapi?
Na
Wakati busara wewe unatakiwa uingie ndani ukatafute nguo nyingine.
au utafute mtu bwana nirushie bwana.
Wale watakuona unapita kuingia ndani watakuwa wawili watatu tu kuliko wale ambao utakutana nao barabarani huko. Bwana, limepita chizi hapa liko uchi kabisa. Sasa huu ni mfano ambao mbaya sana kutoa. Lakini maana yake kwamba Ustaz Juma na Musoma kakosea, Muhoro kakosea zaidi.
Una maana gani mfano huo Sheikh Shafi? Ostaz Juma na Musoma kakosea, lakini Sheikh Muhoro kakosea zaidi.
Kakosea zaidi.
Kivipi?
Yule katukana, dai harudishi matusi. Unaonekana kama vile sasa sio dai, sababu dai kazi yake kuweka mambo sawa, kumrekebisha mtu pale anapokosea. Sasa imefika mahala ukija ukitukana matusi mazito, unajua alotukana Sheikh Muhoro rafiki yangu, lakini katukana matusi mazito kiasi ambacho mtu mwenye akili si mbona kama mmewauni wawili wanatukanana hapa. Tunajitoa kwenye ule ushehe, tunaonekana kama wahuni wawili tunatukanana. Nimpe nasaha naye Muhoro apunguze mihemuko kidogo, apunguze jazba kile kidogo, akiwa analingania kulisafisha jambo atumie hekima na busara katika ulinganiaji, kwa sababu hiyo ndio Uislamu unavyotaka. Sasa ikiwa unajitangaza kwamba mimi ni shehe, halafu tutakupima kutokana na matamshi yako yale unayoyatamka. Yapo maneno nasema minfika yadhharu mafika, kinachotoka mdomoni ndio uhalisia wa kwako wewe ulivyo. Sasa wewe ukishakuwa shehe, kuna maneno hutakiwi kuyasema, hutakiwi sana kuyasema. Kama haya maneno umetukana, msikia maneno huwezi kuyarudia yale Muhoro, lakini ameyasema kwa mihemuko mkubwa sana. Kwa hiyo nimwambie kama shehe hatakiwi kuzungumza kwa staili hiyo. Shehe ni mtu ambaye anarekebisha mwenendo unavyokwenda sio sawa. Yale maneno anatakiwa atoke mjinga mmoja muhuni ndo atukane namna ile. Lakini ukiwa shehe alafu unauwakilisha umoja wa wahadhiri Tanzania, yani wewe ni shehe alafu unauwakilisha umoja Wahadhiri Tanzania. Sasa kuna itikadi itajengeka, wahadhiri wenyewe ndio wako hivi, wanashindwa kutumia hekima katika hili jambo, miemuko imekuwa mikubwa, matusi, tunatukana. Hapana, kwa sababu ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema, lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuwa fahishan, muovu, wala laanan, wala mtume hakuwa mwenye kutoa laana, wala sababan, mtume hakuwa mtukanaji. Nilipata vitu vitatu, mtume hakuwa wala hakuwa mtukanaji.
Hata ukitukana ukisema vibaya, wewe nenda kwa utaratibu,
Taratibu wa dini unavyotaka, kwa hekima, usije ukaufanya Uislamu labda ndo hali yake ya utukanaji.
kwa hekima.
Mtume akasema sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufuru, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki na kupigana naye ni ukafiri. Japo mtu ana makosa yake, lakini isifike mahala ukatukana ukatukana ukatukana. Sasa yule Juma Namusoma, yeye anajulikana taipu zake bwana Bato, Ni mtu wa miziki miziki nini.
Shoga kina Diamond
Unajua nimefika mahala akitukana watu kama wanamuona ndo kanuni yake, kwa sababu ya ile style ya maisha yake ilivyo kawaida yake.
kawaida yake alisema ataka muoe Zuchu.
Lakini si umeona sasa. Lakini wewe she ukija kutukana, wewe sio kanuni yako kutukana. Kwa hiyo itakuwa umefanya makosa, japo umerekebisha jambo, lakini kuna kitu unakosea katika kurekebisha lile jambo. Kwa hiyo niwahusie sisi viongozi wa dini, jambo likija kama hili ni la kulikalia chini na kuzungumza kwa hekima na busara, ili liwafikie watu, wasituone watu na sisi kwamba hatuna maana hata kidogo. Si umemwona Sheikh Nurdin Kishki kasema?
Kabisa.
Kwa nini unajua?
Na akasema siwezi kuzungumzia hilo.
Shehe yule shehe ana elimu dai, anajua usulubu dawa, misingi ya dawa ilivyo, anajua huyu mtu akija hivi nifanyeje. Yule ni shehe bwana. Kwa hiyo sisi wengine sasa ndo tujifunze kupitia kwa Sheikh Nurdin Kishki, yupo kimya kama kipindi Uthman Maalim kakaa kimya alivyotukanwa. Sasa shehe arudishi matusi, sawa? Shehe arudishe matusi, matusi wanarudisha wahuni. Kwa hiyo huu ndo utakuwa ule mfano sasa ule.
Kwa hiyo kina Muhoro huenda ni wahuni.
Hapana, sijasema Muhoro mhuni. Nimesema kwamba matusi anarudishwa na wahuni. Muhoro ni shehe, mimi najua, ila kakafilika kidogo kwa jazba tu hapa iliyompanda na mwemuko na hasira.
Hasira.
Lakini ndo kazungumza yale mambo ambayo naona sasa hivi akiyatazama anatamani yafutike.
Atona apige simu bwana, amshusha bwana.
Fyusha, lakini sasa ndio haiwezekani, yashaenea. Kwa hiyo naye ni mwanadamu, hemuko ile aliyokuwa nayo imemfikia kusema vile, lakini mimi najua anajua anachokifanya, lakini ile mihemuko ikizidi, ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira kwa mafundisho ya Uislamu usitoe fatwa, na ukiwa una furaha sana usitoe jambo, sababu utafanya kitu kutokana na mihemuko ambayo uliyokuwa nayo. Lakini tumwambie tu kwamba hapana, sisi madai, misingi yetu ya dawa haituruhusu kurudisha matusi kwa yule ambaye anatukana. Tunatakiwa sisi sasa tumrekebishe na kumwambia. Unajua kuna mahala Bato ukizungumza hivi, hata kama umezungumza, kuna watu wanakuelewa sana unapozungumza, na yule watamwona huyu kweli mjinga, kutokana na majibu yako wewe utakayofanyaje, utakayoyatoa kwake. Watu wataona kabisa, tizama busara zilizotumika za mtu za kusema. Kwa hiyo tuepuke ile mihemuko, tusishambulie, yani tusitukane. Hakuna kitu kibaya sana kwenye Islam kilichokatazwa kama kutukana. Mungu anasema katika Qur'ani kuambia waumini, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane wale ambao wanamwabudia Mungu asiyekuwa Mungu wa kweli. Hawa makafiri tumewambiwa tusiwatukane. Sasa vipi mtu ambaye anajisamisha kwamba kwa hekima, kuwashawishi na busara?
Muendee kwa hekima ilmradi kuwashawishi.
Kwa hiyo hata kazi ya dawa ngumu sana. Sisi wenyewe tunatukanwa sana kwenye kazi ya dawa, tunatukanwa sana. Lakini wewe kwenye kinywa changu ushasikia mimi namtusi mtu?
Hapana.
Simtukane mtu wala simkashifu mtu. Najua mimi ndo kazi yangu ya dawa, wewe ukinitukana mimi ndo kazi yangu nilochagua hii. Kuna mtu juzi juzi hapa alinitukana akanishauri, umesikia mimi nimesema neno?
Hapana.
Sasa mimi neno najua huyu kuna kitu kakosea, kajisahau, maskini ya Mungu, kurekebisha kwake kumekuwa sio kuzuri. Kwa hiyo huyu kajisahau tu, nimesamehe tu.
Na hajui kwamba ukikaa kimya unaweza akajitafakari.
Ehe, kujitafakari kama alivyo.
Huenda kukaa kimya kwa Sheikh Kishki Kumefanya pia jambo sasa hivi kuonekana limepoa, kwa sababu hata nikiangalia pia kwenye zile akaunti za Ustaz Juma na sasa hivi naye kama haposti kitu chingine chochote. Unaona kama atakuwa naye Ustaz Juma akashaijua sasa hapa nimekosea.
Lazima kuna watu watamwambia. Kuna watu wahuni sana, lakini kwenye mashehe waambii kitu. Unajua hiko kitu? Yaani kuna watu wapo wahuni, tena wahuni kweli kweli, lakini kwenye swala la dini nakwambia, ah, wewe uniambii kitu kwenye dini yangu. Sasa ina maana yule mwenyewe lazima ile siku ya pili watu wamwambie, bwana, ulichofanya hiki sio sawa, hiki kitu sio sawa kabisa. Kwa hiyo kuna kipindi unakuwa ushatamka sasa, lishatoka, unatafuta namna gani ndio unaamua mimi ngoja nijikaze tu hivyo hivyo, tunajitutumue tu, lakini kiukweli alichofanya sio kitu sawa, atakuwa anajutia kwa kile ambacho alichofanya.
Nijitatumue. Anajutia fanya makosa makubwa,
Ila sasa na sisi tuendelee kumhubiria tu, hekima busara zitumike katika kumfikishia ujumbe, arudi kwenye mstari.
arudi kwenye mstari. Na kwa imamu wa msikiti.
Ya atajua mwenyewe bwana.
Moja kati ya jambo ambalo pia liliingizwa hapo ndani ni kwamba Sheikh Kishki alizungumza kwamba hakuna dua ya kumsomea mnyama akazima mradi uweze kumchinja. Kwamba wanafanya uhuni, kwamba wanachoma sindano. Sheikh, kuna dua ya kumsomea mnyama ili mradi uweze kumchinja kwa urahisi,
Kama Sheikh Nurdin Kishki mwenye elimu kajibu hivyo, mimi nitasema nini? Mimi najua mnyama tunamkamata kule kuchinja kule, tunamkamata ili apopoteke popoteke pale ndo tunachinja. Mimi sina elimu kubwa kushinda Nurdin Kishki. Nurdin Kishki kashasema, manake kashapekua, kashafanyaje kwamba hilo jambo hakuna. Ukiona mpaka anatoa fatwa namna hiyo, manake huyo ana elimu, sio mbumbumbu. Sheikh Nurdin ana elimu sana. Ana elimu kubwa sana katika dini, ana elimu kubwa sana.
kwamba dua ya kumsomea mnyama hakuna.
Sijui, mimi sijaiona lakini. Na mimi sijaiona lakini
Watu wasikia wanasomea mnyama mbuzi, mbuzi anasomewa dua anaenda mwenyewe chini.
mimi kwanza nimesikia kwa shehe hayo mambo hayo, hata siyajuage hayo mambo, nimesikia kwa shehe.
Kumbe watu wajanja wanatumia sindano.
Sijui mimi.
Pigwa sindano ya usingizi ndani ya nusu saa.
Dunia ina shida sana
Watu wanapiga dua juu ya mbuzi kaenda mwenyewe, kumbe kashapigwa sindano ya usingizi.
Mungu atunusuru sana, Mungu atunusuru. Na kama michezo hiyo inafanyika, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuna siku tutaondoka kwenye maisha na tutaulizwa tuliyofanya duniani. Kabisa tutaulizwa. Tutaulizwa tuliyofanya duniani.
Tulifanya nini?
Kwa hiyo kama tuna maasi tunafanya, basi tuache inshallah. Bwana, hivi ndio dunia tena, hilo tambala bovu tena hilo, kila mtu analipiga teke tu hilo. Lakini turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasamehe, turudi kwa Mwenyezi Mungu ili tukaishi maisha mema huko tunapokwenda inshallah.
Neno lako moja la mwisho la kuongezea kwenye hili ambayo yametokea hapa kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa, mazungumzo yote Ostaz Juma, Muhoro, shehe wetu Kishki, kuna kitu gani cha kumalizia hasa hasa kutoa nasaha kwa Waislamu ambao wamesikiliza na wasio Waislamu?
Mimi Waislamu washajua kinachoendelea. Wanajua aliyesema nani na huyu nani, wanamjua Sheikh Nurdin Kishki nani na huyu msemaji nani, wala wapati tabu. Na maana unaona katika mitandao nafika mahala mtu tu anajirekodi anamsema vibaya yule bwana, kuonyesha kwamba watu wanajua kinachoendelea, watu wanajua sana kinachoendelea. Waislamu sio wajinga.
Naona hadi kuna pasta mmoja leo kamsema, kamchana Ustaz Juma na Musoma, huyo ni mtumishi wa Mungu, usimzungumzie mambo mabaya. Kuna
Ndio maana nakwambia watu wanajua. Kwa hiyo Sheikh Kishki asipate tabu, watetezi anao. Watu wanajua kwamba aendelee tu kufanya kazi ya dawa na ajue hii mitihani tu ambayo ipo, hata manabii wapata mitihani kama hii.
Bana Sheikh, shukrani.
Asante sana.